Kijana anaambiwa usiwe na mahusiano na binti, tulia mpaka utakapoona umemwona naye faa, waone wazee wa kanisa. Ndiyo maadili tuliolelewa. Tulilelewa katika uadilifu wa kujilinda, tuliimiliki mili yetu tukaiweza. Wakati mwingine tulifunga na kuomba, tunamwambia Bwana, nipe kustahimili, niuweze mwili mpaka nishinde, niulinde utakatifu, sio nianguke. Manake imani ya watakatifu iliwagharimu kujilinda, iliwagharimu kujilinda wasitamani. Kwa hiyo tunagundua kwamba hata sisi leo twapaswa kuiga mwendo huo, kwamba Mungu atupe kulinda utakatifu. Utakatifu ndio mahali ambapo ndo ngazi ya kupandia kwa Mungu, ndio ngazi ya kukubaliwa na Mungu, ndio ngazi ya Mungu kujisikia nina mwanangu duniani anayenipenda. Watu kama akina Ayubu tunawajua jinsi ambavyo walilinda utakatifu. Hata shetani alipohudhuria kwenye ibada, ye Mungu anajivunia Ayubu, anasema nimemuona mtu wangu alivyo mkamilifu, asiyeibaga mafungu ya kumi, aliye mwaminifu kunitolea, aliye mwaminifu kwenye ibada. Siku za leo watu wengi hawajilindi, hawatafuti mwelekeo wa imani sahihi. Wakati mwingine tunamwangalia tu akina Ayubu, unaweza ukamkuta mpendwa anaomba, anasema Baba nisaidie. Wewe ulisimama na Ayubu Bwana, ulimtetea Ayubu, lakini Ayubu alitembea kwenye njia za Mungu. Hakuwa mwizi wa mafungu ya kumi, hakuwa mwizi wa michango, alimtolea Bwana sadaka na dhabihu katika ubora wa kumpendeza Bwana. Shetani hata alipotamba mbele za Mungu, tunamuona jinsi ambavyo anamwambia hata ukigusa chochote alichonacho, huyu jamaa imani yake ipo na mimi, maana anajua mimi ni chanzo cha kila kitu. Ikiwa Mungu ni mtakatifu, twapaswa kuwa watakatifu. Huyu Mungu ni mtakatifu na sisi twapaswa kumuiga yeye aliye mtakatifu. Waweza kunielewa hata ukapiga makofi na ukajua ya kwamba tumemtegemea Mungu aliye mtakatifu, si Mungu wa vimada, si Mungu wa mchepuko, si Mungu ambaye anatufundisha ujanja, ujanja, ujanja kwenye imani. Imani yetu imenyooka, imani yetu imenyooka, inatafuta watu ambao wanaamua kujidhili, wanaamua kuchagua kumwelewa Mungu na kusema kwa gharama zozote nitakaa mbele za Bwana, nitamtegemea Bwana, nitamtumikia Bwana, sitakubaliana na dhambi. Dhambi kwenye maisha yangu lazima iwe mwiko. Wakati mwingine unafunga na kuomba na kumwambia Bwana, nisiende miguu ya washukao shimoni waliohukumika. Bwana nisaidie, niulinde utakatifu, maana maisha yangu pasipo utakatifu sitamuona Bwana. Unapaswa kuwa mtu wa juhudi, ukijua ya kwamba hayo ni maeneo ambayo watakatifu wa zamani waliyazingatia. Haleluya. Mababa wa imani walipokumbana na majaribu hayakuwachanganya, walishikamana pamoja wakaomba. Sasa maombi ndiyo njia ya kumpandia Baba. Unaposikia imani za mafuta, imani za maji zinatafuta watu kuwalemaza na kuwapotosha, na wengine wanawaambia watu wao msiombe, wanawafunga vinywa. Anasema muombeaji ni mimi, ni mimi tu mchungaji, mimi ndo naombea. Mtu ataanguka pepo kule, mnaleta madhabahuni ili aombee yeye. Utashangaa tu mpaka unasema sasa hii vipi? Ina maana mashemasi nao hawajui, kazi yao ni kusoma mapepo na kuleta tu madhabahuni. Ina maana hao wengine hawajui, ni kwa sababu tu wamenyimwa uhuru wao, na kwa sababu imani hizo ni za uongo, haziambukizi wao kufanya huduma. Badala yake huduma inabaki na mtu mmoja. Ashukuriwe Jehova Mungu mwenye nguvu aliyetuambukiza kwa upendo. Anawaambia mitume ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anawaambia enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Manake wawe wanafunzi, manake wakaishike ile kweli, manake wakaihubiri Injili kila mahali na kila moja apate kuokolewa. Kwa hiyo maombi yawe ni mahali pako. Usiwe mtu wa kukwepa maombi. Tuna watu leo wanakwepa maombi. Yuko bize na kazi, yuko bize na biashara, yuko bize na watoto. Sikiliza, ipo siku utatamani, hautaiona siku kama hizi. Hebu hata hizi siku 28 funga mpendwa. Jamani, Bwana asifiwe. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kujiandaa na Mungu ili apate kutubariki. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa muombaji.